Nchini baada ya majuma ya maandamano yaliyosababisha kuuawa kwa watu 41. Tofauti na ilivyokuwa Alhamisi zilizopita, utulivu leo ulisheheni kwingi, huku Wakenya wakionekana kuendelea na shughuli zao za kila siku. Ben Kirui anatufungulia Nipashe na taswira ya hali ilivyokuwa hii leo.
Barabara za Nairobi zinazotambulika kunoga biashara, hali ilionekana kuwa ya kawaida licha ya hofu ya maandamano yaliyotarajiwa. Japo kwa kujikokota, waendesha biashara walifungua maduka yao kadri muda ulivyozidi kusonga.
Last Tuesday tulikuwa na hofu sana juu tulivurugwa na kazi ilikuwa chini sana, lakini leo tukifungua kazi bado tulikuwa na hofu, but tunaona tu salama inaendelea kukua mingi.
Biashara nyingi ambazo zilisalia kufungwa asubuhi zilifunguliwa baadaye mchana, huku baadhi ya waendesha biashara wakisita kutokana na wasiwasi wa usalama.
Apparently nimefungua around 9, just chilling, waiting tuone kusoma tu rada.
Ukilinganisha na last Thursday kulikuwa na maandamano, lakini naona leo watu wametulia nini nini, so maybe siku zinavyoendelea tukisonga mbele, maybe hali itakuwa nzuri na kazi itarudi kama kawaida.
Hali ya usafiri pia ilionekana kutiririka kama kawaida, huku wahudumu wa matatu na wakazi wa Nairobi wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Maafisa wa usalama pia walionekana wakiweka doria katikati ya jiji na hasa katika barabara zinazoelekea ikulu ya rais na majengo ya bunge. Katika miji ya Mombasa, Nakuru na Kisii, hali ilikuwa sawia, utulivu ukishuhudiwa na wafanyabiashara wakiendeleza shughuli zao wakiwa waangalifu iwapo kutatokea lolote.
Leo kulikuwa na tension, japokuwa kulisemekana hakuna maandamano, lakini watu wameogopa hivyo hivyo. Maduka mengi yamesalia kufungwa, watu ni kidogo.
But as you can see today, hatujatandika hii meza huwa imejaa to the fullest. But according na maandamano ya last time, kuna the Gen Zs walichanganyika na watu wengine ambao walituvamia vibaya, vitu zetu ziliharibiwa.
Wiki tatu ambazo zimepita, maandamano yanayoongozwa na vijana yamekuwa kama ada siku za Jumanne na Alhamisi, japo maandamano hayo yamekuwa yakiingiliwa na wahuni wenye nia ya kutekeleza uporaji na uharibifu wa mali. Utulivu unaporejea jijini taratibu, wafanyabiashara wengi wamefungua, huku wengi wa wafanyabiashara wakiwa na matumaini kwamba mazingira yatasalia yalivyo yanayofaa kwa ustawi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais William